Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amemtaka Rais William Ruto kuwajibikia vifo na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada tata wa fedha mwaka 2024. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ameeleza uharibifu wa mali ya kaunti kama shambulio la makusudi lililotekelezwa na watu waliolipwa. Haya na mengine mengi ni kwenye mseto wa kaunti.
Gavana wa Siaya James Orengo amesisitiza kwamba Rais Ruto anapaswa kuwajibikia taifa kutokana na vifo na uharibifu wa mali yaliyotokea kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z. Alilaani uamuzi wa rais wa kujiondoa kwenye mswada huo, akiitaja kama dhihaka kwa Wakenya. Orengo alisisitiza kuwa Kenya inakumbwa na utawala mbovu na alilaani serikali kwa mauaji ya halaiki ya waandamanaji wasio na hatia.
At the end of all this, you must take responsibility and accountability. You must compensate those who have died, and you must take responsibility for the damage the country is going to suffer.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire alitembelea jengo la makao makuu ya kaunti siku ya Ijumaa baada ya kuchomwa moto wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha siku ya Jumanne. Ghasia hizo zilisababisha uharibifu wa zaidi ya magari 10 ya watu binafsi na ya kaunti. Alielezea uharibifu huo kama shambulio la makusudi na lililotekelezwa na watu waliolipwa kuzua rabsha.
Wakora ambao waliingililia hiyo maneno, na from the preliminary investigations inaonekana ni kitu ilikuwa imepangwa zaidi, na kuna wale walikuwa wameamua lazima ofisi ichomwe, na hata kama wangetukuta huko tungechomwa sisi wote huko ndani.
Katika kaunti ya Kisii, baadhi ya viongozi wamemhimiza Rais William Ruto kuheshimu katiba wakati akishughulikia maandamano kutoka kizazi kipya. Wamehimiza kuondolewa kwa maafisa wa kijeshi wanaoendelea kushika doria nchini, wakidai kuwa waandamanaji hawakustahili kukabiliwa na hatua kali kama hiyo.
So our young men are asking you very simple things, Your Excellency. You don't have to worry so much. Number one, remove the military from the streets of Nairobi. Those kids have no guns. They have nothing. They have their phones. So you also look for your kids who can have their phones. They challenge those ones.
Hatimaye gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema kuwa kuna watu wanaosababisha uharibifu kwa lengo la kunufaikia maandamano ya uharibifu wa mali na kusudi zuri lililoanzishwa na waandamanaji wa Gen Z. Amesema kuwa kuna haja ya kuwahusisha vijana katika maamuzi ya kiserikali.
Were those youths, were those Generation Z? Of course not. And I'm saying those people who are doing that, shame on you, that you can sit at home, wait for young people to agitate for your right not to pay taxes, and then you take advantage to go and loot other Kenyans using that privilege.
Joylene Akware, Runinga ya KU.